Mimea yetu tunaihifadhi.
Bila shaka muungano wa wakulima wadogo wadogo nchini umewahimiza Wakenya kuwa na subira na kuwa makini na uamuzi utakaotolewa hapo kesho kuhusu kuondolewa kwa marufuku ya vyakula vya GMO kama baraza la mawaziri lilivyoafikiana. Wameeleza kuwa wanaimani mahakama itatoa uamuzi kama mahakama ya upeo ya Afrika Kusini iliyopinga marufuku vyakula vya GMO.
Na wewe GMO, webaki nyuma, sitaenda na haki. Yona GMO, webaki nyuma, sitaenda na haki.
The ban is lifted, it's going to affect the peasant farmers who are majorly the food producers. And number one, we believe that farmer managed seeds is the only way of achieving climate justice. So when we have the introduction of the multinational corporate seeds like GMO, they are going to interfere with our food system, not only with our soil, but also with our bodies and the health of the humans. So we are urging the courts to give us a fair ruling on 31st to ensure that peasants can also make a decision when it comes to what kind of seeds they want to grow within their farms.
Tuelekee Busia. Familia moja kutoka kijiji cha Mukemo, eneo bunge la Matayos, kaunti ya